Best East African artist, eh? Big up mazee Bien. Na unajua kuna wase naona wanaitwa Trace Awards. Na wase wa TZ wamejaa mbaya sana na hao mabazenga. Well, tuanze kwanza watu wa TZ, hebu niwaambie aje. Ujue sasa nyinyi mnakaa watu wenye tulikuwa tunachezanga futa tukiwa high school. Alafu mkishindwa mnaanza kusema oh, hii kiwanja inakaa hivi imeinama, oh hii side ya huku hivi ni kubwa. Unajua Trace Music, mimi na agree pia wako na makosa. Juu kitu ya kwanza ni Trace Awards, hebu nikuulize ama niwaulize nyinyi penye mko. Mbona mnaweza limit comments kwa IG yenu, like hamtaki watu wa react, kwani mnaogopa nini? Na unajua Diamond nilimcheki mahali pia kwa hiyo event, na Diamond alikuwa anasema aje ati kwanza hiyo event ilianza ikiwa late, event yenyewe kwanza ilikuwa poorly organized, na hii ni kitu yenye watu wote wa TZ wanakubali. Juu sasa unasikia mahali penye ngori na kujia ni ati bana, usikii mazee Bien aliwafunika mazee kama ni kwa live performance. Unajua mabazenga kazi yao ni kwenda kuingia studio, alafu anakuja kukupatia mic hivi, unajua zile za tunasemaje? Sawa, anapatia wasee waimbe. Bana, wewe unaenda nyumbani umechoka kuliko hata mwenye ameimba ngoma. Na hiyo jioni nyingine sasa, umsanii mlikuwa naye show jana ako studio na wewe bado una nini, ako show nyingine na wewe bado una nini, hauna sauti. Sasa huko hivyo Bien bana walipiga live performance. Sasa unajua wanakuanga na ngoma fulani Nairobi na Marioo. Sasa Marioo part yake sijui rada juu hata wasee huko hivyo like wana blame hiyo event, wanasema stage mara ilikuwa inaanguka saa zingine, mara sound ilikuwa mbaya, mara hizo vitu zilikuwa mbaya. But sasa nyinyi watu wa TZ ndio mjue mko chini ikikam ni kwa ngoma. Unajua nyinyi mmeishi kututishia sana na mambo ya Bongo Flava. Na saizi kwanza Bien bana anatupeleka juu mazee. Unajua sijui kama Bien alienda akapiga kigodi. Okay, si ati niko jokes. Bien ako on record akisema mara kadhaa anashikishanga before aingie kupiga show mazee, anaingia ana deliver ile genje. Alafu pia ndio waaminie event bado iko na macontroversy. Kuna event, kuna awards kwa hapo na zinafaa zikuwe za Juma Jux, mara ni Harmonize alipatiwa, Harmonize naye mara badala ya kuje kuimba alikuja kudance. Like hiyo event imekuwa na mambo mingi hivi na so juu Bien ni mzii alishinda akina Zuchu, sasa Marioo mwenyewe na mpaka Diamond bana. Yaani Diamond alikuwa amekaa event hivi mazee anakaa kama mtu amenyeshewa. Na usikie sasa kuna ubaza anaitwa Chief Godlove. Huyu mzee usikii bana anasema ati tumpe Bien, ati sijui watupatie nani ama hata watupatie maganji. Sasa tukapatia National Heritage bana, alafu rada. Juu sahi sasa bana mziki hakuna msee mwenye ako kama nani. Kuna time ilikuwanga Khaligraph anatoka toka nje, unakaa hivi na Khaligraph ako na show hapa, ako na show hapa. But I think Ubazenga alijenga keja kubwa na akaweka makantri huko ndani. Juu bana Khaligraph mazee mbona atembei tembei. Hata hiyo event mazee unge expect Bien. Unaona sasa hata walikuwa wanapigana banta, but ukiona penye Khaligraph ako in terms of awards ama in terms of achievement, unaona Bien mwenyewe ako hapo hivyo kando mazee amekuja kujua rada. But sasa kuna content creator fulani niliona huko hivyo TZ, sikushika jina yake. Alikuwa na advice aje wasanii wa TZ ya T kuna kuperform mara mbili. Kuna wasanii wenye kazi yao wako poa sana ikikam kwa live music au sani akina Bien, na kuna wengine wenye sasa ikikam kwa recording music kama ndio record, yani hao ni recording artist au si watu wakaenda kuziperform. So kitu angeenda waambie Trace ni ati mazee mimi siwezi nikaperform hivi, badala ya kwenda kujiaibisha. But all in all bana, big up Bien. Na sijui hiyo ni nguo gani niliona mpo wako alikuwa amevaa, ilikuwa creative mazee, inakaa poa. Mnaweza nisaidia nayo hiyo nguo, nikiweza enda kwa mwenye alishona aniekee tu bottom ya chini bana, hiyo si ni kikapu. Okay, achana kwa kapati.